Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Na wakati mwingine tena ambao of course nakuwa nasogezeana vitu ambavyo vimechukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii. Na leo tuko na moja kati ya superstar mkubwa sana kutokea hapa 255, moja kati ya artist ambaye anafanya vizuri sana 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 mpaka hivi sasa, na si mwingine bali ni Diamond Platnumz. Kumbuka kwamba right now rada za Diamond Platnumz zinasoma yuko kipande cha Paris, France. Kumbuka kwamba Paris ni moja kati ya sehemu ambayo of course imeweza kumpa fame kubwa sana kutokana pia na chupa ambalo aliweza kuliachia hivi recently ilikuwa inaitwa Comment Ça Va, na as you know kwamba Comment Ça Va ni lugha ambayo anaitumia Paris katika kuwasiliana na vitu kama hivyo, ni salamu ambayo anaitumia kipande cha Paris. So liliweza kuhit kutokana na kwamba liliendana na mazingira yake na vitu kama hivyo, na of course baada tu ya Diamond Platnumz kuweza kutoka kipande cha Nairobi, kwa sababu alikuwa na route ya kutoka Nairobi kwenda Paris, na japokuwa Nairobi hakufanikiwa kuweza kuperform kwenye Furaha City, na akaacha janga kubwa sana la watu wengi kuweza kulaumu kwamba kwa nini hajaweza kutua pale na kuweza kutoa performance heavyweight na vitu kama hivyo, na of course maneno kuwa mengi sana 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 sana, lakini at the end of the day bwana tumeona bwana Diamond Platnumz bwana aliweza kulisolve swala hili kwa kuweza kudai kwamba wasanii wawe professional, wafanye kazi zao kiprofessional, wasitafute zile kiki ambazo wanahisi kwamba zitaweza kuwafanya waweze kuzungumziwa na kuanza kurudi kwenye headline, lakini kazi wakizifanya basi ndizo ambazo huenda zikafanya wao wakazidi kuwa active na kuendelea kujikuta na zidi ku excel kwa asilimia kubwa sana. Lakini hii yote ni kutokana na kitendo ambacho aliweza kukifanya Willy Paul. So baada ya hapo bwana akaamua kutua kipande cha Paris kuweza kuendelea na harakati zake za kimuziki. Baada ya kufika kule bwana, usiku ameweza kutease out ujio wa goma lake jipya, na hii ni kwamba tutaweza ku connect dot kwamba kutokana na ukubwa wa Comment Ça Va ambao of course kama nilivyokuelekeza kitovu cha lugha yake ya jina la goma hili ni Paris, akaona ni bora pia kuweza kutease out goma jingine akiwepo pale kuweza kusupport harakati za nyimbo yake hii mpya ambayo of course inaonekana inaenda kuendeleza pale ambapo imeweza kuishia Comment Ça Va. So imekuwa ni moja kati ya wakati ambao ni mzuri sana kwa Diamond Platnumz kuendelea na project zake hizi, na watu wako attention sana kutaka kujua ni aina gani ya goma ambalo of course linakwenda kuachiwa hivi recently na litakuweza kufikisha muziki wetu katika level hali juu, ili next time mwakani bwana tuweze kuchukua Grammy Awards, tuweze kuchukua BET Awards, tuweze kuchukua MTV EMA Awards, lakini pia Trace Awards ambazo of course amekuwa nominated hivi recently na of course hakufanikiwa kuweza kuchukua baadhi ya hizi tuzo. So hii yote inatengeneza mazingira ya kwamba ili uweze kufanikiwa unahitajika kuwekeza nguvu kubwa sana katika muziki wako ili muziki bwana uzidi kwenda viral na kuwafikia idadi kubwa ya watu. So Diamond Platnumz bwana ameweka mbali visingizio, bali ameweka action za kuzidi kufanya kazi, ili mradi ikiamini kwamba hizi action ndizo ambazo zitazidi kumsaidia yeye kufika katika level ya hali juu sana ya kimuziki na kuweza kuupandisha muziki wake katika level ya hali juu sana sana mpaka hivi sasa. So imezidi kuwa ni moja kati ya issue ambayo imechukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii kutokana na aina ya tease out ambayo ameweza kuifanya Diamond Platnumz ya ujio wa goma lake hili jipya ambalo of course litaenda kufanya vizuri sana, as we know kwamba Diamond Platnumz kwenye muziki huwa mara nyingi anafanya investment ya hali ya juu sana, kuanzia kwenye production mpaka kwenye video inavyokuja kutoka, kideo kinapokuja kutoka basi kinakuwepo kimekaa kimantiki fulani ya kinyamwezi sana sana mpaka hivi sasa, kwa kuweza kumvutia mtu ambaye anatazama na kuweza kusikiliza sound akaweza ku pay attention kwa asilimia kubwa sana. So hii ni namna ambayo of course Diamond Platnumz ameitumia hii last time kuweza kupromote goma lake hilo ambalo amelitease out kwamba linakuja, na of course itakuwa ni moja kati ya hit ambayo ni kubwa sana na idadi kubwa watu inasubiria kwa hamu kutaka kusikiliza sound hiyo ya goma ambayo inaweza kuachiwa. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu New Trending, kwa sababu New Trending for better info.